To conceive. By faith Sarah received strength to conceive. So even in conceiving you need strength, strength and the power of God ndio inapatia mtu strength to conceive. Kuna ideas fulani Mungu anataka uconceive but you still don't have strength to conceive your idea. Bado una udhabiti wa kuipokea hiyo idea ili kusaidie. Unaweza kuwa na vision kubwa, lakini hiyo vision vile inaonekana kwa ulimwengu wa roho ni kubwa kuliko. Sijui kama unanielewa. Naweza sema mimi nikipata God fearing man, nipate ndoa, nitamlea mzuri, nitakuwa na familia mzuri, but hiyo vision bado kulingana na your capacity. Ni kusema tu nasema, but you don't have enough capacity kupata hiyo vision katika maisha yako. Unaweza kuwa unasema nataka kuweka biashara CBD, nifanye hivi nifanye hivi na hivi, lakini unaisema tu kwa kusema, lakini hiyo vision bado ni kubwa kuliko. So what you need is the strength of God to conceive it now. Nguvu za Bwana kuipokea hiyo vision ili ianze kuoperate, uanze kuioperate nayo, mmeunganishwa kama hivi. Hakuna ati vision ni kubwa itakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwa unasema mimi nikipata kanisa langu naweza liendesha mzuri mpaka utukufu wa Mungu unaweza shuka. Lakini Mungu anakupima, anaona capacity, vision kweli uko nayo, lakini capacity, strength ya kuconceive hiyo vision mzuri ianze kufanya vizuri bado. Nasema mimi nataka kuacha hii kazi ya kampuni nianze kazi yangu. And you don't have financial discipline, hauna discipline ya pesa. Ukipewa 2,000 kutoka kazini, ukifika kwa nyumba imeisha. Mara umekula ndizi ya 50. Umenunua hapo open nyingine iko na meno mbele kama ya mtu. Eh? Umenunua vitu umejaza, unashindwa sasa imeisha hivyo hiyo pesa. Na mama mwingine alifanya wiki mzima kazi akalipwa hiyo pesa, hakufika kwa nyumba hata na kitu, ameikula yote kwa barabara. Sema hii pesa hata si ni yangu tu. Naenda hoteli anaitisha nyama choma unakula, fika hapo unakula machungwa. Ukifika kwa nyumba sasa you don't have stability, capacity. Kweli vision uko nayo tena kali sana, lakini capacity ya kuhandle hiyo vision hauna. Capacity, capacity. Because Mungu hawezi operate na watu wenye hawana capacity. Capacity. Bwana asifiwe sana. Kama ndoa inakusumbua na wewe ni mama ama wewe ni baba, mahali kuna responsibility una fail kufikia hiyo responsibility. Kitu inafanya una fail ni capacity yako ama height in the spirit, hauwezi ukafikisha hiyo height hauna. Ni kuomba Mungu, Bwana niongezee capacity ya kukabiliana na huu mlima. Bwana asifiwe sana. Niongezee kimo, capacity ya kukabiliana na huu mlima ili jambo nilisuluhisha katika jina la Yesu Kristo. Because kuna everywhere, kuna the word of God in every part of human's life ambalo huwa lina work vizuri kuliko lile lingine. Na neno la Mungu lina work katika hiyo financial area, katika health, hata katika usingizi. Mtu mwovu alalangi usingizi. Bwana asifiwe sana. Mtu mwovu alalangi usingizi. Unalala ukiangalia kama unakuja unakujiwa mpaka asubuhi inaisha ukiwa na stress. Ndio hapo usingizi. Kama umeua watu. Bwana asifiwe sana.